Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka Jeji Udoba. Mimi ni fundi wa local cage kutoka kampuni ya Ufugaji Bora TV. Leo nimekuja katika kipindi chetu tuweze kuelezeana namna nzuri ya utengenezaji wa keji, keji za kisasa ambazo tunaweza kuzitumia katika ufugaji wa kuku. Kwa nini tunatengeneza keji? Ili tuweze kufuga kuku. Lengo la kutengeneza keji katika mradi wetu ni kwamba tunahitaji kutumia eneo dogo kufuga kuku wengi. Mfano, hizi keji zetu tunazoziona hizi ni za mfano ambazo tunataka kuwaonyesha ndugu watazamaji au ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu na nyinyi ambao mnahitaji kuingia katika mradi wa ufugaji. Ili uweze kutumia eneo dogo kufuga kuku wengi ni lazima uanze na keji. Keji inachukua eneo dogo na fuga kuku wengi. Mfano, tuna banda letu ambalo tayari tumeshamaliza kulitengeneza na tupo ndani tunatengeneza keji. Keji ya kwanza tumeshaikamilisha ambayo ya upande huu inabeba kuku 1000 na ya upande wa pili pia ambayo bado tunaendelea na kuitengeneza na yenyewe pia inabeba kuku 1000. Lakini tukienda katika maximum kwenye utengenezaji wa banda hili, tungeamua kufuga kuku chini, manake bila kutumia keji tusingeweza kuweka kuku 2000. Kikawaida eneo letu lilikuwa linahitaji kubeba kuku 1000 tu kwa ajili ya kuku wa mayai, lakini kwa sababu tumeamua kutumia keji, hivyo basi tumeweza kudouble, tumetumia kuku 2000. Kwa hiyo keji zina faida katika kuongezeka kwa eneo au matumizi makubwa ya eneo. Kitu kingine pia, hizi mnazoziona ni bati za mwanga. Hizi zinasaidia sana katika ishu ya kuongeza mwanga katika banda. Kwa hiyo usiogope kutengeneza banda ukasema sehemu ya giza, kwa maana tukishamaliza kutengeneza lile banda, tutakapokuwa sisi tunatengeneza keji zetu, tutatengeneza keji, tutatengeneza na zitakuwa na mifumo tofauti tofauti. Tutakuwa na mfumo wa mayai ambao unaonekana ni hivi vikapu vya mayai. Kwa hawa kuku watakapokuwa wakitaga mayai yao yatakuwa yanateremka moja kwa moja kuja hapa katika kikapu chao, na pia kinyesi chao. Kwa mfano hawa kuku wa juu wanaposhusha kile kinyesi kitakuja kudakwa na hizi bati, hakitofika kwa hawa kuku wa chini. Kitu kingine pia tuna mfumo wa gata. Huu mfumo wa gata maana yake ni mfumo ambao utatumika kulishia kuku. Kwa kile chakula chetu sisi tutakiweka kwenye gata. Lengo ni kuto kusambaza chakula au kuto kupoteza chakula, kwa sababu tunajua fika kwamba katika ishu nzima ya ulishaji wa chakula katika kuku wana tabia kumwaga mwaga chakula. Kwa hiyo hao kuku watakapokuwa wako ndani ya keji, watakuwa wanatoa midomo yao hapa wanakula chakula kutumia hizi gata. Hivyo tunaweza kuhifadhi chakula vizuri. Maana yangu ni ipi? Kwamba matumizi ya chakula yatakuwa ni sahihi. Kama tumekusudia kutumia kilo 20 au kilo 50 kwa muda fulani, basi hatutomwaga mwaga chakula, tutakuwa tumeingia kwenye lengo la kutumia kilo 50 kama tulivyokusudia. Hizi bati ni transparent kama nilivyowaambia. Hizi bati zinakuwa zinaweza kutoka na kuingia. Maana yake nini? Kwamba hizi bati zitainuka. Hizi bati ina uwezo wa kutoka na kuingia, kwamba hii unapoitoa baada ya muda, kama unahitaji kumwaga kile kinyesi, baadaye unaweza kuirudishia. Kwa hiyo unakuta mfumo huu anaweza kufugia mtu yoyote, hata kama ni mtu awe mama anaweza kafuga bila shida yoyote, kwa sababu hizi system ziko wazi kabisa. Ye mwenyewe anaweza akahudumia pasipokuwa na shida, haihitaji kuwa na kijana wa kazi. Karibuni sana katika vipindi vyetu. Karibuni sana katika kampuni yetu ya Ufugaji Bora. Tuwashauri namna nzuri ya ujenzi wa mabanda, namna nzuri ya ufugaji na kufuga kibiashara zaidi. Kwa majina naitwa Baraka Udoba. Karibuni sana.